Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'da, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darsa yetu na leo hii nitazungumzia kuhusu tabia za Nabii Yusuf ndani ya Quran. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran, Surat Yusuf aya ya 111, laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulla shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Kwa hakika katika hadithi zao zimo yani zingatio kwa wenye akili, si maneno yani yaliyozuliwa, bali ni ya kusadikisha yaliyo kabla yake na ufafanuzi wa kila rehma kwa qaum au kwa wenye kuamini. Dada zangu katika imani, hakika Qur'ani imesimulia visa vingi vya mitume mbalimbali ili iwe ni mazingatio na mafunzo ya kufuata, isiwe ni simulizi tu ya hapa na pale. Hakika dada zangu katika imani, Surat Yusuf ina mawaidha na mazingatio kwa yule anayetaka kujipamba na tabia njema, kwani Nabii Yusuf alayhi salam amelelewa katika nyumba ya mitume na familia njema kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemsifu Yusuf kwa kusema Al-Karim ibn Karim, Al-Karim ibn Karim, Al-Karim ibn Karim, Yusuf ibn Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim. Yani mkarimu na ni mtoto wa mkarimu, mkarimu na ni mtoto wa mkarimu, mkarimu na ni mtoto wa mkarimu, naye ni Yusuf bin Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim. Na hao wote ni mitume na familia kubwa aliyorithi Yusuf alayhi salam kwa wazee wake. Dada zangu katika imani, miongoni mwa akhlaq au tabia njema za Nabii Yusuf alayhi salam katika sura hii, yani suratu Yusuf, kwanza kabisa ni subra. Hakika amepigiwa mfano Nabii Yusuf alayhi salam, mfano mkubwa katika yani kuvuta subra, kwani aliweza kuvumilia maudhi aliyoyapata tangu akiwa mdogo na hasad na vitimbi vya ndugu zake. Pili, pia aliweza kuvuta subra kwa matamanio za wanawake na vitimbi vyao, na hiyo ndiyo subra na imani ya waja wema. Al-iman nisfan, dada zangu katika iman, nisfu sabr wa nisfu shukr. Yani iman ni mara mbili au ni nusu mbili. Iman ni nusu mbili. Nusu ya kwanza ni subra na nusu ya pili ni nini? Ni kushukuru. Dada zangu katika imani, mwisho Allah subhanahu wa ta'ala akaitakabalia baada ya vitimbi hivi vyote vya ndugu zake na haswa vitimbi vya wanawake. Mwisho kabisa Allah subhanahu wa ta'ala akaitakabalia dua ya Nabii Yusuf na kumwepusha na vitimbi vya wanawake hao wakiongozwa na Bibi Zulekha. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, fastajaba lahu rabbuhu fasarafa anhu kaidahun innahu huwa as-sami'ul alim. Akamkubalia Mola wake. Alimkubalia nani? Yusuf. Yani akamkubalia Mola wake na akamuondolea vitimbi vya wanawake. Hakika yake ni mwenye kusikia, yani kusikia na mjuzi. Dada zangu katika iman, au katika tabia ya pili ya Nabii Yusuf hapa katika sura hii, Suratu Yusuf, ni kusamehe. Miongoni mwa tabia za Nabii Yusuf alayhi salam, pamoja na maudhi na chuki kutoka kwa ndugu zake, basi aliweza kuwasamehe kwa moyo mkunjufu kama ilivyokuja ndani ya Quran, Suratu Yusuf. La tathriba alaykum al-yawma yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Dada zangu katika iman, Yusuf hapa aliweza kuwasamehe ndugu zake kama Alivyowaambia na kama ilivyokuja katika Quran, yani hakuna kulaumiana leo, Allah atakusameheni, kwani yeye ndiye mbora wa wenye kurehemu, mbora wa wenye kusamehe, mbora wa wenye kurehemu. Dada zangu katika imani, huu ndio mfano aliofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupata maudhi mbalimbali na kupigwa vita na watu wake, hata kutolewa katika mji wake wa Makka. Lakini pamoja na hayo aliwasamehe na kusema maneno haya maarufu sana, la aqulu lakum illa kama qala Yusuf liikhwatihi la tathriba alaykum alyawma yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin idhhabu fa antum tulaqa. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia watu wake, siwezi kusema chochote kwenu ila kama alivyosema Yusuf kwa ndugu zake baada ya kusamehe, baada ya kuwasamehe. Hamuna kulaumiana leo, Allah atakusameheni madhambi yenu na yeye ni mbora wa kusamehe. Nendeni nyie mko huru. Dada zangu katika imani, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa na sifa hizi, sifa ya kusamehe na sifa ya subra, ili tuwe miongoni mwa wenye tabia njema. Na kama tuvijuavyo, tabia njema ni sifa nzuri ambayo kwamba kesho katika yaumul qiyama itakuwa ni katika mizani kubwa sana kwa yule ambaye kwamba atajipamba na sifa hii ya tabia njema. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie.